Chetu na wajumbe wa kamati kuu, viongozi wote, wananchi wa Mhambe, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristu. Mwanakondoo ameshinda. Waheshimiwa viongozi, mimi naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila. Kuna mtu alikuja hapa mbele akajiita yeye ni makamu mwenyekiti wa vijana wajanja. Sasa mwenyekiti wao vijana ni mimi. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba niseme kwa kifupi mambo yafuatayo. Umekuwa ni rafiki mkubwa sana wa vijana na sisi kama vijana tumekusindikiza, tuko wengi hapa. Naomba kuwatambua vijana wakina Shija na kikundi chako, wapiganaji wa Mheshimiwa Lissu, popote mlipo na nyewe pungeni mkono watu waone. Shija yuko wapi? Naam, haya, asante. Wako wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAVICHA Taifa mliopo, simameni watu wawaone. Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekijua kijiji hiki mimi miaka 11 iliyopita, zaidi ya miaka 11 iliyopita. Nilipata bahati, sidhani kama kweli ni bahati, lakini nilisoma na mdogo wako anaitwa Ikoti Lissu, wakili mwenzangu. Wakati tuko pale shule alikuwa anakizungumzia kijiji chao, na mimi nilikuwa namwambia kijiji chetu Berege ni kizuri kuliko kwao. Akawa ananiambia hakuna kitu kilichoko kijijini kwenu kwetu hakipo. Nikamwambia mpaka mibuyu ipo. Aliniambia mibuyu ni mingi sana. Sasa toka nimefika hapa sijaanza kuiangalia mibuyu. Nafikiri tukimaliza tukio hili naweza nikaitafuta nikaiona. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwa wanachadema wenzangu, yakitokea mashindano yoyote au kwenye uchaguzi wowote, huwa ni lazima kuwe na makundi mawili. Na washauri ni sana watu ambao tulimuunga mkono Mheshimiwa Lissu, kanuni za asili zinawataka walioshinda wawe na busara kubwa kuliko walioshindwa. Na washaurini sana ambao tulimuunga mkono Mheshimiwa Lissu, busara yetu iwe ni kubwa sana ili tuhakikishe tunaendelea kukilinda chama chetu na tufanye mapambano ya kuhakikisha tunapata katiba mpya kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa walioshindwa na waombeni sana sisi tulioshinda tuache maneno maneno, kwa sababu mtu akishindwa ukisema lolote linaweza likamrudishia vidonda. Kwa tulioshinda tuwe na busara sana, na kwa walioshindwa tunawaomba na wenyewe sana kwenye uchaguzi, kama bado wana vidonda na wao wanyamaze, wapone kimya kimya, kwa sababu wakisema sema na wao sisi tulioshinda sio wanyonge, pia tutashughulika nao. Kwa mimi nawashauri sana wanachadema wenzangu, tuna makubwa ya kuyafanya, tuheshimiane, tukijenge chama chetu. Hatuna chama kingine kwa sasa kwenye taifa letu kilichobeba matumaini ya Watanzania. La mwisho, mimi pia baba paroko na baba makamu askofu ni Mkristo Mkatoliki. Nawaomba sana viongozi wa dini kanisa langu na viongozi wa madhehebu na dini zote kwenye taifa letu. Kuna wakati kule parokiani kwetu kulikuwa kuna michango michango pale kanisani. Sasa tukitoka kanisani, waumini wenzangu wanalalamika, jamani, siku hizi michango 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 michango. Mimi nikawasikiliza, lakini niliwaambia kwamba msilalamike michango, mnalalamika kwa sababu hamna hela, ndio maana mnalalamika. Na hamna hela kwa sababu tuko kwenye taifa ambalo wanaopaswa kutufanya maisha yetu yawe mazuri hawafanyi kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nawashauri na nawaomba sana viongozi wa dini, tunapokuwa tunazungumzia masuala ya haki, masuala ya demokrasia kwenye taifa hili, na nyie mtuunge mkono, kwa sababu ukweli ni kwamba maisha yakiwa magumu tunatoa hata sadaka kwa kunungunika, na saa zingine hatutoi na tunaacha kwenda hata makanisani. Kwa kazi hii tunayoifanya Chadema ni kazi ya Mungu, na naamini ni kazi ambayo itayafanya hata nyumba zetu za ibada kwa kweli ziwe na mafanikio makubwa. Mimi nilitamani kuchangia hata mchango wa gari, lakini nikaa najiwaza hivi kiukweli hali yangu ikoje. Mara baada ya kusema hayo, nitawashauri viongozi wenzangu wa BAVICHA na sisi kwenye mchango wa kununua gari la padri, na sisi tutawachangieni 100,000. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mwenyekiti wa BAVICHA Taifa.
Na mpaka leo Bwana Dandi Butale usogee hapa mbele uzungumze kama mtu wa mwisho. Karibu Kamanda Mdude.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu watu wa Singida, Wanyaturu, Wanyiramba na wengine, nataka niwaambie kitu kimoja. Lissu amekuwa rafiki yangu kwa sababu ni mpigania haki. Leo hii brother, ungekuwa na wewe ni wale wapiga mapambio wa mama, nani kama mama, mama na upiga mwingi, nisingepoteza muda kuja hapa. Tusingepoteza muda kukusanyika hapa, kwa sababu kila mwanadamu anayezaliwa katika ulimwengu huu amezaliwa kwa makusudi. Ukisha kuwa mtu mzima haujui kusudi lako kwenye hii dunia, we una utofauti na ng'ombe. Yesu Kristo aliletwa duniani kutengeneza njia ya watu kumwabudu Mungu. Wakati huo watu wengi walikuwa wanaabudu miungu, na ndio maana utawala wa Rumi ulifanya hila za kumuua ili aondoke duniani. Leo Wakristo wako wangapi katika ulimwengu huu? Ulimwengu Ukristo ulioasisiwa na Yesu Kristo. Lissu alipona risasi kwa sababu makusudi ya Mungu hajatimia. Brother, una deni katika taifa hili. Wewe ni balozi wa haki. Hujafa kwa sababu bado hatujapata katiba mpya na bora itakayojali maslahi ya wakulima, maslahi ya wafugaji, maslahi ya watu wote katika ulimwengu huu. Siku tukipata katiba mpya na tukapata tume huru ya uchaguzi, tukawa na uongozi unaowajibika kwa wananchi na sio uongozi unaoletwa na vyombo vya dola, kazi yako itakuwa imeisha baba. Kwa hiyo sisi wapigania haki tuko nyuma yako na tumekutanguliza wewe, na tutapambana jino kwa jino, mkono kwa mkono, na tutawajibu kadri watakavyokuja. Sisi sio wanyonge kiasi hicho. Kama kuna mtu anafikiria sisi wanyonge, amejidanganya. Sisi sio wanyonge namna hiyo. Tutakabiliana nao kwa kadri watakavyokuja. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante. Wakati Dani Butale anazungumza. Naam.
Sisi binadamu na karama tunazopewa na Mungu tunaweza tukafanya vitu vya ajabu sana, pamoja na kwamba tunatokea kwenye mazingira ya kawaida kama haya ya Mahambe. Mmekuja hapa kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa chama taifa, lakini nimetokea hapa. Mungu wetu ni mwema. Sasa leo tulisema tufanye misa ya shukrani, tumeifanya, tunashukuru sana. Na watu wa kwetu wakasema tukishamaliza misa tukafanye na mambo ya wazee. Hapa baba makamu askofu na baba paroko, hapa tuliposimama hapa, hili ni boma la mzee Mughwai. Hapa la mzee Lissu mbele mbele kule. Mzee Mughwai alikuwa mhomi. Mnakumbuka ile habari ya simba ya Samia? Simba wa pili, wala sio ya kwanza. Simba wa pili alikuwa hapa, anaitwa Mzee Mughwai, babu yangu. Ndio shujaa wa Kinyaturu aliyeua simba. Amelala mahali fulani kwenye majani yale. Mbele mbele pale kidogo ni kwa mzee Muro, baba yake Mughwai. Naye alikuwa mhomi, shujaa. Aliua Masai walikuwa wanakuja kuiba ng'ombe miaka hiyo, miaka karibu 120 iliyopita. Hawa kina Sosopi walikuwa ni maadui zetu. Kwa hiyo ukiua Masai mwizi wa ng'ombe miaka ile unakuwa shujaa, unakuwa mhomi. Sasa pale kwa mzee Lissu, alikolala mzee Lissu, mzee Lissu naye alikuwa mhomi, ameua simba na yeye. Kwa hiyo ni mahali penye Penye watu jasiri jasiri wengi sana. Kama mnafikiri mimi ni jasiri, ni kwa sababu nimetokana na hiyo damu hiyo, au sio? Kwa karibuni sana kwenye hii ardhi ya Wahomi.
Wapinzani wako mheshimiwa watauliza, Mahambe imeona kitu gani kiasi cha kumfanyia sherehe hii mtu huyu ambaye anajifanya mkorofi, anajifanya mjuaji na jasiri? Na sisi wa Mahambe na ukoo tutatabasamu. Wabaya yake wamesema na wataendelea kusema kwamba Bwana Lissu ni mtu asiye na heshima kwa wengine, ni mgomvi, mkorofi, na kwa hivyo asisikilizwe katika harakati zake za kupigania uhuru. Nazungumza uhuru kwa mapana yake yote, ulinzi wa rasilimali asili, ardhi, madini, mito, wanyama, bandari, ndege na bahari kuu, pamoja na demokrasia ya kweli katika nchi hii. Sisi tunaomfahamu barabara tutatabasamu na kuwauliza, je, kuna yeyote kati yenu aliyemshuhudia ndugu yetu akimshambulia mtu yeyote shambulio la kudhuru mwili, huo ugomvi? Kuna mtu ambaye alimwona huyu bwana amekwangua mtu yeyote katika maisha yake? Sisi tunafahamu zaidi. Je, kuna kosa lolote la jinai ambalo huyu bwana alishtakiwa, kutiwa hatiani na kufungwa? Je, mlijaribu kumsikiliza? Nazungumzia hao wabaya. Je, mlijaribu kumsikiliza? Mlijaribu kumsikiliza kwa makini mambo anayopigania? Kwa sababu kama mlimuona na kumsikiliza kwa makini, mngemfahamu. Na kama mngemfahamu ni kwa nini, kama mngemfahamu, mngefahamu ni kwa nini sisi wa Mahambe tumeamua kwa dhati kabisa kumpa heshima hii. Mtafahamu ni kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe baraka zote na nguvu ya kushiriki katika kuijenga kesho bora ya nchi hii. Nasema hivyo kwa sababu jukumu la ujenzi wa jamii inayofuata misingi ya uhuru, demokrasia, haki, undugu na amani ni jukumu la kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Na msahafu inatuambia kwa mfano kwamba amani ni tunda la haki. Amani ni tunda la haki. Haki na amani vinabusiana. Lakini kwa vile tuko hapa, niseme kwamba mara nyingi viongozi wetu, sio wote, yaani baadhi ya viongozi wetu wanakosolewa kwa kuhubiri amani, kuhubiri habari ya amani zaidi kuliko kuhubiri haki.
Wakati misaafu kama nilivyosema inatanguliza haki, haki inakuja kwanza. Ikiwepo haki, amani itakuwepo, itafuata.